Nuhu alifanya miaka 900 na masiku na mamiezi. Na mamiezi 900, 900. Lakini wewe ungari wa 30 unaanza chokea munjia. Ungari 50 unaanza chokea munjia. 20 unaanza choka munjia. Hapana, tulishakomala. Antoka mie vraiment siwezi hata kupatikana tena pale kwa grama, nishakomala. Pale njo piko fasi yako. Pale njo Mungu alikuwekea, upaheshimie pale. Hapana. Ile grama ni ya bapeti. Si tushakuwa ba grand. Na Nuhu alimwambia hivi. Marafiki yake wakamwambia kusema kwamba umekwisha zeeka. Mwa hii miaka uko nayo, unaweza tena uweza kujenga. Utabeba mti ae, utabeba chevron ae, utafanya hivi na hivi ae, utaendelea ae. Huyo Mungu wako vraiment iko fu. Anachanganyikiwa. Bia Mungu vyote. Biblia inasema maneno ya Mungu kwa watu ambayo hawamwamini ni upuuzi tena ni ujinga. Hapa kumuelewa Nuhu. Wakamwona kama vile Nuhu anachanganyikiwa. Nuhu ni kichaa. Nuhu akasema nitasimama msauti ya Mungu. Akabakia anajenge kikitu. Wakati alikitengeneza, Bwana alijua maana na kisa kaye kufika kujenga ile safina na kumwambia ajenge ile safina. Mungu wetu hana upendeleo. Malgré ça, walimziaki, Mungu aliona, lakini walimcheka Nuhu, Mungu aliona, lakini Nuhu hakuchoka. Siku za Bwana zikaenea. Na wakati siku za Bwana zilienea, kama vile kichwa chetu cha neno kitasema kusema kwamba kujua mahali ya kujificha. Kujua mahali ya kujificha. Wapi ambao unaweza jifichia? Wapi unaweza leta probleme yako? Wapi unaweza leta shida zako, manunguniko yako ni wapi? Kujua mahali pa kujificha. Nuhu wakati alipojenga safina, ni safina ya yeye kujificha, yeye na jamaa yake na marafiki na kidudu. Neno Mungu kasema ya kwamba umemaliza, natanyeshesha mvua. Sikiliza nikwambie, wakati unapojua mahali ya kujificha, kunanyeshewaka mvua ya ubaya na mvua ya uzuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa unapokuja mbele ya Yesu, njoo na sema, depuis nianza kufuata maneno ya Mungu vraiment. Basi hii jaribu hainitokake yako hata. Hii jaribu hainitokake. Nile nilianza kaiombea. Mimi na bichoka yangu, mimi na bieba. Mungu akasema nitanyeshesha mvua. Na Nuhu hakujua ile mvua itakuwa ya ubaya. Lakini alijua tu mvua itanyesha. Mungu akamwambia Nuhu, nitanyeshesha mvua usiku na mchana. Itakuwa na nyesha siku 40. Tukisema usiku na mchana, maana yake ni 2 jours par jour. Ni 2 jours par jour, journée moja. Maki siku 80. Mungu akanyeshesha mvua usiku na mchana siku 40, 80 jours. Unalala, unalamuka, tena busubuhi inaanja, tena busiku inaanja, tena busubuhi inaanja, 40 jours. Muyangu Ufunuo unasema ni siku 80. Usiku na mchana. Usiku na mchana. Wataalamu wanasema journée iko na 24 heures. Lakini mimi niliona kama ilikuwa nyingi. Mvua ikakunyeshea siku moja. Buchana tu, hapana busiku. Kipande cha siku ikakunyeshea. Na waza hauta resist. Hii mvua inanyeshaka paka vumu. Kwanza isa muiki ndio tu kunapumua kwa tunasema Tunashukuru kwanza Mungu alituletea kwanza nyakati ya kipwa na wakati wa mvula. Ikianza Tu mwezi wa 11 hapa mvula juu mwezi wa 10 na kwaka ni jua peke. Mwezi wa 11 mvula ikaanja. Maana kila mtu anakuwa anajua chicha yangu kwa naendaka najifichia ni wapi. Hapa tu vitu viwili, kupona au kufa. Maradi, mvula ya majiwe, manyumba kuruka, batoto kuenda na mai. Mwaki unajikuta vitu habiendeki. Nuhu aliona hivi vyote, Mungu akamwambia, maligresa, jua mahali pa kujificha, tengeneza mahali pa kujifichia. Hapo sasa nitatuma hii mvua siku 40, busiku na mchana, utajificha ndani ya safina na hiyo mvua haitakupata. Haleluya. Safina mfano wa Yesu. Wewe ukijua mahali pa kujificha, hautadharau Mungu, utaheshimu hata journée ya leo. Siku za leo utaheshimia. Haiko njo siku ya marandevu. Haiko njo siku ya kwenda kumakabare. Haiko njo siku ya kwenda angalia sasa msimu buli bumashere bakavala buchi. Haiko njo siku ya kuvala bale ba garçon bakuvala pocket. Kama mnasema nini? Mutu mzima. Mutu mzima alivala tu sous-vêtement mzuri. Anaweka sous-vêtement ionekanake. Shanafunika nyingine pantalo. Sasa unatembea pantalo inaenda na shuka. Ile tena nguo ya ndani yenyewe haikuwa inaonekana, inaenda inaonekana. Ukijua mahali pa kujificha, utajikomporte kama vile Mkristo. Haleluya. Ukijua kama safina ni Yesu Kristo, utajua gisi hata kwa mwenendo, hata kwa comportement yako, hata kwa masemo yako, hata kwa tabia yako, utajikomporte, utakuwa na kiasi mkila kitu. Haleluya. Basi Mungu akamwambia Nuhu, Nuhu akafanya vyote, akasema sasa nitaneemisha. Biblia inasema safina haikukuja tu kwa wazuri. Haleluya. Si ni Biblia? Safina haikutengenezwa tu kwa wazuri. Mungu akamwambia Nuhu, ingiza bisafi na benye haviko safi, benye bilisha takasika na benye havikutakasika, ubifanye kuingia ndani ya safina, navyo vipate na hiyo neema ya siku ya leo. Maligre mvula yanyesha, uvinemishe bingie, kwa sababu humu ndani ya safina siku 40 bitabadilika na bitazala. Haleluya. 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 Amena. Siku 10, 40 jours, c'est beaucoup. Moi 40 jours, kile kilioingia kenye kiko safi kitapata kubadilika. Mwai 40 jours kabla ya janyesha mvula, mwai 40 jours kile kiliingia hakiko safi kitaokoka. Kumbuka siku uliyoamini Yesu. Unakuwa miaka ngapi mkanisa? Comportement yako ishabadilika. Tabia yako ishabadilika. Ushachange. Ama uko tu ulule. Ulule Victorina. Ulule Victorina. Mimi nishabadilika, nishajipanga ngine jina. Roho Mtakatifu alinipanga ngine jina, sina badilika hivyo. Wongera bakia tu ulule. Nabii Muke nishabadilika. Kule wanajua Viki Nabii Muke. Kubali uitike niko nabii. Sasa na wewe msafina, mvula ianguka, mvula iangusha, mvula ya kuangukia, badilika. Ungoje siku 40 ya kunyeshea, wewe badilika. Yesu Mungu akamwambia kusema ya kwamba no, ingiza bule bumandekendeke bwenye buko safi, njo bubule bumatabia tabia, tukusogeze. Neno la Mungu linakusogeza. Umu msafina, pole pole sogea tu, we kuya tu pole pole, na ile hali yako yote ingia. Kama uko safi ingia, na kama uko safi ingia.
Ninajua kwenye mvua itakunyeshea, utakuwa ushabadilika. Neno la Mungu litakugeuza. Neno la Mungu likubadilishe siku za leo. Neno la Mungu likufanye mtu wa thamani siku za leo. Neno la Mungu likujulishe mahali ulipokuwa siku za leo. Kwa sababu Nuhu alimwambia kusema kwamba wala hakukuwa na upendeleo. Mhubiri njoo maana nikumbushe. Anasema ya kwamba alikuwa anatemwa, anasema apandacho mtu ndio atavuna. Lakini Nuhu angelifuata apandacho mtu ndio atavuna, angesii mbele za Mungu. Angemwambia Mungu hivi, Baba, hivi viona naambia vya visafi. Humu si vitanipika vita msafina. Kwanza dirisha ni moja. Ilikuwa mlango mmoja. Si hekalu. Dirisha ni moja. Kwanza unaniambia unaniingizia bijambazi humu. Kesho vitanikamatia arme vinaniua. Lakini Nuhu alijua neema inaangukaka fasi haingeangukia. Njoo Yesu.